Yes, yes, yes. Tunaita uwepo wako, tunaita mamlaka yako, tunaita nguvu zako. Tamalaki Bwana, tembea kwa namna ya ajabu, tuone uwezo wako Bwana ukitembea. Asante Roho, asante Roho Mtakatifu, tunakubariki. Tunaamini ya kwamba utakuwepo katikati yetu, neema yako Bwana itashuka, tutakuona Bwana ukituhurumia. Rikarabosiki ramoshandarabakayasiki katika jina la Yesu Kristo. Shangilie Bwana kwa makofi mazuri. Mungu awabariki sana praise and worship. Asante sana, asante sana. Unaweza ukaketi sasa, ukachukua Biblia yako, ukachukua kalamu yako. Ni saa ya kusikia kutoka kwa Bwana. Hapa juu karibu kuna mafuta yake hapo. Ukienda kule utakuta mafuta ya kwako mwenyewe. Amen. Shangilie Yesu tena.
Amina. Ongeza makofi mengi kwa Yesu sana kwa ajili ya siku ya leo. Haleluya. Haikuwa nyepesi sana kwangu, imekuwa ni wiki ngumu tangu nilipopata taarifa hii. Nilikuwa mdogo sana, nilihisi kama sina hata mifupa. Nikamwambia baba niombee sana, na nadhani yeye hakuamini kama huyu mama Dennis ndo amekubali kutumika, maana sehemu hii sio sehemu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kitu cha kawaida hata kidogo, lakini ninamshukuru Mungu sana hadi siku ya leo. Haleluya. Tumeimba, tumemwabudu Mungu, tumesema ni mzuri. Sijajua kama umeimba kwa kiwango gani, kwa namna gani ukasema Yesu ni mzuri. Lakini kila mtu anamwabudu Mungu kwa namna anavyomfahamu. Huwezi kumwabudu Mungu zaidi ya unavyomfahamu. Lakini Mungu ni mkuu sana, natamani umwabudu zaidi katika hali yake ya ukubwa, kwa sababu yeye ni mkubwa sana. Hata siku ya leo ipo, nilipokuwa nikihangaika, Bwana itakuwaje? Mimi sina neno langu, sina uzoefu, lakini itakuwaje Mungu? Nilipata shida, lakini Mungu alithibitisha neno lake, hata siku ya leo akalithibitisha tena. Nikashangaa mtumishi wa Mungu analisoma neno hilo hilo. Ilikuwa siku ya jana nimeenda kumuona pale mama Msongola, nikakuta mtumishi wa Mungu aliyeko pale analisoma hili neno. Moyoni nikasema, kulikoni Mungu? Asante Yesu kwa sababu unathibitisha kile unachokwenda kusema na watoto wako. Tumekuja mahali hapa kwenye English service, Mr. Nkata akaanza na hilo neno. Mungu analithibitisha neno lake, na Mungu yuko mahali hapa. Tegemea kupata kitu kwa yule aliye tayari. Haleluya. Nimemuona Mungu, nimemthibitisha Mungu. Kwa hiyo Mungu yuko mahali hapa. Tunakwenda kujifunza kwa habari ya Mungu, Mungu wa ajabu. Haleluya. Sema Mungu wa ajabu. Mungu wa ajabu. Kama hujamuona kama wa ajabu, hautasema Mungu wa ajabu. Mimi nimemuona Mungu aliye wa ajabu. Ninaposema wa ajabu, nimemthibitisha, nimeona ajabu zake, nimeona matendo yake makuu ya ajabu. Ndio maana ninasema wa ajabu. Aliponipa ujumbe huu muda sio mrefu, nilikuwa kila nikitembea machozi yananitoka, maana namuona alivyo wa ajabu, naziona shuhuda zake, naona yale aliyoyatenda, naona ukuu wake. Nasema Mungu wewe ni wa ajabu. Nikitembea wewe ni wa ajabu. Unajua unaweza kuongea na watoto wadogo wasikuelewe, lakini kwa watu wakubwa wazima wanaweza wakaelewa nikisema Mungu wa ajabu. Na leo nataka nifunue yeye aliye wa ajabu. Haleluya. Twende tukaangalie neno la Mungu katika kitabu cha Waefeso. Mama mchungaji, Mungu awabariki kwa madhabahu. Nifikishie salamu za baba.
Asante kwa kuniamini, ingawa ilikuwa kitu kidogo kwa kweli. Kile kitabu cha Waefeso sura ya 3 na ule mstari wa 20. Waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso sura ile ya 3 na mstari wa 20, kama mtasoma. Neno la Mungu linasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Ni A tu, B unaendelea na mtumishi wa Mungu alihubiri hapa asubuhi. Ninarudia tena, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Kanisa la Bwana, haleluya, haleluya! Atukuzwe Mungu hapa wa ajabu. Ni heri, Biblia inasema katika Ufunuo, ni heri aliye na sikio na kuyasikia maneno haya. Anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu. Kuna kutukuzwa Mungu.
Shuhudia ndugu zangu, mama yangu ananiambia ulikuwa uondoke wewe, kwa sababu kwetu kulishawekwa mstari kwamba hakuna wa kuolewa. Yaani hapa kuna mstari, adui alishaweka limitation, alishaweka kikwazo, alishaweka kamba, alishaweka chain. Familia hii haitoboi, hata mkisoma mtapata kazi, hakuna kufunga ndoa. Ilikuja radi kwamba niondoke, lakini Mungu aliye wa ajabu sana akasema utaipata ndoa, akanipa mume wa ajabu. Na mnamheshimu kuliko unavyofikiria, maana Mungu amenipa huyu mume wa ajabu sana. Lakini ndoa ilifungwa, haikutosha, Mungu akanipa watoto wazuri. Mungu ni wa ajabu, matendo yake ya ajabu yanatisha kama nini. Ninaangalia Mungu kama huyu, huyu ndiye baba yangu. Yohana anamuona, anasema nikamuona mtu amesimama mwenye mavazi meupe na nywele zake kama za sufu, machoni pake ni kama moto na miguuni kwake ni kama shaba iliyosuguliwa sana. Huyo ndiye Mungu ninayemsema, huyo ndiye baba yangu, huyo ndiye Mungu wangu. Kwa nini nisimtukuze? Kwa nini nisimpende? Ajabu zake za ajabu. Nilienda leba, kitanda nilicholalia, kuna watu walitoka marehemu, kuna watu walishindwa kupushi watoto, mimi nikapushi mtoto. Mungu wa ajabu ametenda mambo ya ajabu. Kwa nini nisimtukuze yeye? Yeye ni wa ajabu, anatisha kama nini? Matendo yake ni ajabu. Atukuzwe awezaye kufanya mambo ya ajabu. Tena ana wivu kwa ajili ya watu wake sivyo kawaida. Haleluya, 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 haleluya. Anatukumbusha ajabu, anasema basi zikumbukeni ajabu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawamfahamu mume wangu. Mume wangu msimamo pale ulipo. Huyo ndio mume wangu mzuri sana. Amen. Na testimony wangu mwanangu yule pale. MC, shangilia Yesu, mpunge mkono wako, huyo ni Mungu. Mwingine nafikiri sio mtoto wangu. Mimi naenda miaka 40 na ngapi sasa hivi? Ninaenda 44, lakini Bwana amefanya. Kwa nini simshangilie Mungu aliye wa ajabu? Kwa nini simshangilie Mungu aliye wa ajabu? Maisha mwangu nimemuona wa ajabu. Anasema atukuzwe. Ukijua siri utamtukuza Mungu. Anaweza akatenda mambo ya ajabu. Maisha mwako anaweza akatenda mambo ya ajabu. Naam, ametenda mambo ya ajabu. Njia uliyoipita, kuna watu walipita njia hiyo lakini hawakufika safari yao. Lakini mimi nilifika safari. Kwa nini nisimtukuze Bwana? Haleluya, haleluya. Daudi alizisema ajabu za Mungu kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17. Anapoenda kwa mfalme, anaenda kwa mfalme, anaenda kwa Sauli. Sikiliza habari za Mungu uliye naye Bwana. Usikae una hofu hofu. Kuna Mungu mkubwa wa ajabu kanisa la Bwana. Mjue Mungu wako ana nguvu kama za nyati. Ana nguvu, anaweza akawapiga maadui. Wewe ni mtu wa tofauti, ni mtu wa ajabu sana. Daudi anaenda, sio kitu kidogo. Unaweza ukasoma kama historia haikuwa kitu kidogo. Unajua miaka hii tulipunguziwa miaka. Ukiangalia watu wa zamani walikuwa ni watu magiant, mijitu na miili yao mikubwa. Kuna siku nilimwona mtu giant moja, niliogopa, nilitetemeka. Huyu mtu ambaye huwa anasema huku BBC, anasema BBC anaonyeshwa mtu mrefu sana kwamba anatokea Mbagala. Kuna siku tunapanda, mimi naenda zangu hapo Kisewe, nimetoka huko, yeye amepanda gari la Kariakoo arudi nalo, aliingiza tu mguu na kichwa chake hivi, anatisha kama nini. Watu wa zamani walikuwa ni majitu magiant. Daudi kijana mdogo, kijana mdogo aliyejaa wivu wa Mungu ndani, anayejua kumtukuza Mungu aliyemwokoa, anayemjua baba yake sivyo kawaida. Alo, ukimjua Mungu wewe ni mtu mkubwa iseme. Ukimjua Mungu wewe ni mtu mkubwa. Usijiangalie vile ulivyo ndugu yangu, uliye naye wewe ni mtu mkubwa, maana una mtu mkubwa ndani yako. Kuna Mungu wa ajabu.
Shukrani, tukishukuru unaweka tumbo humu. Akanifundisha kitu kikubwa sana. Tangia pale sijaacha kumshukuru Mungu. Na nilikwambia kuanzia pale nilipomshukuru Mungu, kanisa la Bwana Mungu huyo wa ajabu anajua mume wangu na familia yangu. Mungu akanifundisha tangu nimeanza kumshukuru Mungu. Mama mchungaji, sijawahi kukuambia rafiki yangu mzuri ninayekupenda. Tangu nimeanza kumshukuru Mungu. Zamani nilikuwa naishi kwa fedha, mume wangu akiwa huko nimepiga simu, weka hela. Nilikuwa nikitegemea mshahara wangu. Sitegemei mshahara, Bwana ananilisha kuliko maelezo. Mungu amenisaidia kuliko maelezo. Oh, nimemwona Bwana wa ajabu sana. Nimemwona Mungu wa ajabu. Nimemwona kwa macho yangu. Ikikucha tu Jumatatu ninapata fedha. Ikienda Jumanne ninaishi, sitegemei mshahara. Yaani nikiupata naweza nikautupia mahali. Nimemwona wa ajabu, nimesema Bwana, mimi na familia yangu lazima tukununulie gari. Tumekuona wa ajabu. Yesu ni wa ajabu. Yeye ni Mungu wa ajabu. Alipokusudia adui kwamba nife, alitumbukia mwenyewe. Haleluya. Ujue tu kuna mashimo yalichimbwa mbele yako. Yalichimbwa mashimo hata kwa Yusufu, lakini mwisho wa siku walienda kusujudu mbele zake. Wakasema tunaomba chakula bwana mkubwa. Walisahau walimchimbia kaburi, walifikiri amekufa. Hata adui anapokuona anashangaa, inakuwaje yule mama ameamka? Lakini kwa sababu wewe hujaona ukuu wa Mungu, Mungu alishughulika kwa ajili yako usiku na mchana, akakutetea, amekutetea wewe na familia yako. Yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu. Mungu wetu anafanya mambo ya ajabu, anataka tumtukuze usiku na mchana. Nilipokuwa nikiimba ni mzuri, nilimwona alivyo mzuri. Ninasema mzuri na maanisha Mungu ni mzuri, hafananishi na chochote. Ni mzuri, hafananishi na chochote. Nilipolala kitandani kwamba nife, nilipolala nimewekewa drip kwamba nife, kuna wengine walilalia hicho kitanda hawakutoka. Mimi ni nani nikatoka kwenye hicho kitanda nikamtukuza Mungu aliye wa ajabu sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Mungu wetu ni wa ajabu, sio wa kawaida. Tuna Mungu asiye wa kawaida, anastahili kuabudiwa huyu Bwana usiku na mchana, anastahili kuabudiwa. Nilikwambia nilipookoka tu imeinuka vita. Nimeokoka tu siku hiyo hiyo, jioni zinakuja taarifa, oh, si yake ndio jina la kwetu, jamani, ameokoka. Vita ikainuka pale pale. Nikikumbuka hili nampenda Mungu kuliko maelezo. Nikikumbuka hapa najisikia kumwabudu Mungu isivyo kawaida. Ikafika nyumbani kwetu, babangu alikuwa ni askari, alikuwa ameshastaafu, alikuwa ni mkali kuliko maelezo. Ni watu ambao wanaipigania imani yao kuliko maelezo. Wakasema inakuwaje, nimeandikishwa nikawe sister, unaikana imani nzuri hii, unaiacha imani pekee, unaiacha kanisa takatifu. Wewe mtoto nitakufukuza, vinginevyo rudi kwenye imani yetu. Lakini nikaendelea kumng'ang'ania Yesu. Lakini kabla ya hapo nikikumbuka Mungu alichokifanya kwangu cha ajabu sana. Mwaka ilikuwa mwaka 89, nikiwa bado niko katika imani ya wazazi wangu, niko kibinti mdogo sana. Mwaka 89 ni wangu binti mdogo, lakini najifungia na muomba Mungu. Yaani nampenda Mungu binti mdogo, yaani nampenda Mungu, naomba, naona kana kwamba Yesu anarudi, naona Bikira Maria huyu hapa, nampenda Mungu isivyo kawaida. Sasa ikafikia mahali tumemaliza shule ya msingi, Mungu akanipa neema yake ya wokovu. Sasa nikamjua Mungu wa kweli, nikaokoka kwa Mungu wangu. Vita ikainuka, binti mdogo anapigwa vita. Nikikumbuka Bwana akaachilia neno, akaniachilia neno la Isaya 43. Anasema Bwana aliyekuuluku Yakobo, yeye aliyekuumba yeye Israeli, anasema usiogope, kwa maana ulikuwa wa thamani pale chini. Anasema kwa maana ulikuwa wa thamani machoni pangu, oh, nami nikakuokoa. Anasema usiogope, usiogope, kwa maana ulikuwa wa thamani sana. Anasema yeye aliyekuuluku, yeye aliyekuumba, Bwana wako, nimekuita kwa jina lako, wewe wangu, mimi ni wa Bwana jamani, mimi ni wa Bwana, mimi ni wa Bwana. Oh, mimi ni Walitembea na Mungu wa ajabu, walitembea na Mungu wa ajabu, walitembea na Mungu wa ajabu, walijua ajabu zake anaweza. Nikawa nikisoma vile jana, wanapotaka kwenda kumiliki sasa, anasema Yoshua, ninakwenda kukutukuza hivi leo. Mtumishi wangu Musa amekufa, lakini ninakwenda kukutukuza mbele ya mkutano huu, ninakwenda kukutukuza, nakwenda kuonyesha ajabu zangu ili watu wakapate kukutukuza na kusema hakika nimekuchagua. Unajua jana mume wangu tunaongea naye, namwambia simu mama mchungaji anasema 1 2 3. Akasema najua Mungu anaweza kana kusudi, anataka wamheshimu mtumishi wake, anapita mahali hapa ili wamheshimu, baadaye wapige magoti wamwone Mungu wake. Wakishamwona Mungu wake watajua wewe ni sio wa kawaida, wewe sio mtu wa kawaida. Tulikuona tu ni dada Anastasia. Oh, kumbe wewe sio mtu wa kawaida, kumbe wewe ndio kimbilio la familia, kumbe wewe ndio kila kitu. Fedha zetu sio kitu, ila Mungu wako ndio kitu. Mungu anataka afanye jambo ili watu wamheshimu Mungu wako Bwana, waseme Mungu wa fulani ndiye Mungu, hakuna Mungu mwingine, huyu ndiye Mungu. Usijali upitapo katika maji mengi, wewe usijali, yuko pamoja na wewe. Akamwambia Yoshua, ninataka nikakutukuze hivi leo mbele ya mkutano wa jioni, nimekuchagua, nenda na sanduku hili la agano. Makuhani miguu yao itakapokanyaga kingo za Yordani, nitakausha maji. Na baada ya tendo hili haikuwa kitu kidogo, maana sio kwamba wakisimama ng'ambo, angalia hapa, sio kwamba wakisimama ng'ambo, mkifika Yordani, sifa ya mto Yordani na wakati ule ulikuwa ni mto umejaa, ni mto uliofurika, umezidi hadi kingo zake, maji yako mengi. Mungu akusema hivi, watakapofika pale ng'ambo, mimi nitakausha ile bahari. Mungu aliruhusu hadi wakanyage maji. Haleluya! Ina maana waone kwamba mbona kuna hatari, mbona huu ni moto, tunapitaje sasa hapa hadi miguu inaenda kulowana na maji, alafu nataka tuvuke. Hii imani ya namna gani? Mungu si achukue labda fimbo kama alivyofanya kwa Musa akapige maji sisi tuvuke, lakini Mungu alitaka hadi wakanyage yale maji alafu ajitukuze. Haleluya! Usiogope kukanyaga maji, usiogope kupita kwenye majaribu. Mungu anataka ajitwalie utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ajitwalie utukufu kwako, ili Mungu akuheshimishe. Pita mahali hapo, kanyaga huo moto, atakuwa pamoja na wewe. Kanyaga hayo maji, atakuwa pamoja na wewe, na jina la Mungu wa Yakobo litainuliwa, na jina la Mungu wako litainuliwa. Nakumbuka kuna wakati tulikuwa na duka pale MBANDE, walikuwa wakija wateja, nikaona hebu niwashuhudie. Mimi sijui niliyemshuhudia kama alirudi au hakurudi, maadamu nimesema habari za Mungu mimi nimeshasahau. Mtu mmoja akarudi mara pili, mimi sijui. Akasema, dada, unalisema tena hizi habari, unasema hizi habari za Yesu. Unajua ile mara ya pili unasema kwamba nilikuja hapa, nilikimbia, nilikuja nilimwona malaika mbele yako, maana macho yako yalikuwa yanatoa moto kama nini, na nilikuwa nimeshika sigara nikaogopa. Nakuja tena unasema tena, basi Mungu amelikusudia jambo. Unaweza ukajiona wa kawaida, kumbe wewe sio wa kawaida. Una Mungu aliye moto ulao. Usijidharau Bwana. Mwingine anajidharau, unajua unaweza ukajiangalia. Hata mimi nikajiangalia, nikasema Mungu wa Israeli, madhabahu ya mtumishi wako mbele, mimi nafanyaje Bwana? Naogopa kama nini. Akaniambia nenda kwa uwezo wako huo huo, nenda kwa uwezo wako huo huo, na mimi nitajitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokubaliana naye ndio Mungu akaachilia ujumbe huu kwamba mimi ni Mungu wa ajabu. Mungu tuliye naye ni Mungu wa ajabu, anatenda maajabu, sio Mungu wa historia, sio Mungu wa historia, ni Mungu aliye hai, aliyechinjwa mwana-kondoo tangu zamani. Damu yake inanena mema hata leo. Hata leo yupo kumsaidia mtu mmoja, hata leo yupo kumwinua mtu mmoja, yule ambaye alidharauliwa akasema huyu atafika wapi? Mungu yupo kumtendea maajabu. Atakapotenda utasema hakika sio nguvu zangu, ni Bwana ametenda, ni Bwana ametenda, ni Bwana ametenda, ni Mungu ametenda.
Una Mungu anayeweza kufanya mambo ya ajabu. Una Mungu anayestahili kuabudiwa na kutukuzwa. Yeye anasema mimi ni mwanzo na mwisho, wala pasipo mimi hamwezi lolote. Hakuna Mungu aliye kama mimi. Ajabu zake ni za ajabu. Daudi anasema maarifa haya yanishinda mimi. Anasema unajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali. Niende wapi nijiepushe na uso wako? Maana yeye popote pale yupo. Nikienda hata kuzimu upo, nikienda popote upo. Yeye ndiye aliye hai. Nikimwangalia Mungu wangu Yesu, nikiangalia Yesu wangu. Kuna kipindi nimeishi na mama zangu hapo Kinondoni. Hata leo nikienda, nikifika tu upande wa mama zangu wenyewe ni Waislamu wote Waislamu. Mamangu ni Mrangi, kwa hiyo ni Waislamu na mashehe wapo. Kwa hiyo nikifika tu wanataka kusikia habari za Yesu. Sio kwamba wasikie wana kiu ya kusikia. Maana unasema huyu Yesu ndiye mnamuita Mungu, hebu tuambie wewe unayesema muita Mungu. Haleluya. Wanasema hebu tuambie wewe unasemaje Mungu huyu awe Mungu? Yaani Mungu aje? Yaani Mungu apigwe? Siri hii ni ya ajabu jamani. Siri hii ni ya ajabu. Hawaelewi wengine, umefunuliwa wewe. Jamani, huyu Mungu umefunuliwa wewe. Wengine hawaelewi. Wanabidii wakijua wanamtafuta Mungu lakini sio Mungu wa kweli. Wewe Mungu unayemtafuta ni Mungu wa kweli. Aliyekufa akafufuka ni wa kweli. Ukimuita anaitika ni wa kweli. Anakujaza na nguvu zako, anakusaidia kushinda. Anakutia nguvu zake isivyo kawaida. Kuna maeneo unasema pale nilipitaje, lakini yuko alikusaidia. Kwa nini usione ajabu za Mungu? Kanisa la Bwana, kwa nini usione ajabu za Mungu? Kuna siku nikampigia mama mchungaji nikasema, mama mchungaji, tunatoka kanisani, tunamwabudu Mungu. Akasema mwabuduni Mungu aisee. Ukipata nafasi mwabudu Mungu. Kwa sababu kuna wakati huna hiyo fursa. Huna ujanja wa kumwabudu Mungu. Unakuja nyumbani mwa Mungu hata kupiga makofi. Umemjua Mungu wewe? Mungu ni wa ajabu. Mungu ni mkuu, Mungu wetu ni mkuu. Acha niseme, maana mbingu ziliniruhusu leo niseme habari za maajabu ya Mungu, kwamba yeye ni Mungu wa ajabu. Mimi maisha yangu ni ya kanisani. Tangu mtoto wangu nimekulia kanisani. Maana nimeona Mungu akinishika kwenye mikono yake. Amesema nimekuchoka kwenye Ngoja nikwambie, kuna watu wanaitwa mafilosofia, wana philosophy, wanaitwa kwa Kiingereza ma great thinkers, wenye mawazo makubwa, wasomi, mawazo yao na nadharia zao ndio zinaiongoza dunia. Yaani akitoka huyu ni msomi, ukiangalia huko wakina Aristotle wamesoma, wana nadharia hao, ni majitu ambayo yamejitenga hata na dunia na ulimwengu, yamekaa peke yao, yanasoma hadi akili zao hazijawa sawa sawa, wanasoma, wanachunguza hadi nywele zimekataa, zimeondoka kwa ajili ya elimu iliyoko kichwani mwao. Wamekuwa na upana kwa sababu ya kusoma. Dunia ikawatambua, wakasema ma great thinkers. Wakitoka hapo mawazo yao yanakwenda, inakuwa ni dira ya dunia. Dunia inaanza kufuata ile mitazamo, dunia inaanza kufuata ile mitazamo yao na inaendelea nayo. Lakini wakakaa ya ma great thinkers yakaanza kutafakari kwa habari ya Mungu, kwa sababu wenyewe hawakubali kushindwa kwa jambo lolote. Wanakaa ma great thinkers, yaani hata usome wewe profesa, huwezi kufikia wale. Ni wachache duniani ambayo yamekaa ni kusoma na kutafakari tu, yamekaa kwenye hali ya upweke, mengine hata hayaoi, yamekaa kwenye hali ya kujitenga. Ni somi ya dunia, nadharia zao ndo zinaongoza ulimwengu. Yakikaa pale, yakaja yakaanza kumtafakari Mungu. Unaweza kumtafakari Mungu kwa njia ya kisayansi wewe? Hebu mwambie jirani yako, unaweza kumtafakari Mungu kwa namna ya mwili wewe? Mwambie, maana Mungu wetu ni roho. Mbona mwambie ndugu yako? Mwambie, unaweza ukamtafakari Mungu kwa namna ya mwili wewe? Sijamsikia mtu akimwambia, hebu mwambie alafu shangae hapo. Unaweza ukamtafakari Mungu kwa namna ya mwili? Unaweza ukaingia maabara kufanya utafiti wa Mungu wewe? Unaweza ukatumia utaalamu wako. Waliunda vyombo vya kufika hata angani kule mwezini, wakaweka kwenda, wakaenda kule, wanatafiti, wanamtafiti Mungu. Oh, Mungu anapatikana kwa watoto wake. Mungu yupo kwa wanaomwita. Mungu yupo kwetu tuliomwamini. Walitafakari, lakini wakafikia mahali wakagonga mwamba. Wenyewe wakikaa hadi leo wanasema Mungu hayupo. Hawaamini kwa habari ya Mungu. Wanasema Mungu hayupo. Na walishakufa sasa wanakutana naye huko. Elimu zao ziligonga mwamba. Huyu wanaposema kwamba hayupo, Biblia inasema akili zetu zinapofikia kuwaza, yeye Mungu anaanzia. Ni Mungu wa namna gani? Waza unavyoweza, soma unavyoweza, tafakari unavyoweza. Oh, utakapofikia kuwaza, Mungu anaanzia hapo. Huyo ni Mungu aliyeko kwako, huyo ni Mungu aliyeko kwangu jamani. Oh, nampenda Mungu wa ajabu. Huyu ni Mungu mkuu sana. Anasema ni wa kuogopwa jamani, ni wa kuhofiwa. Matendo yake ya ajabu yanatisha kama nini. Haleluya, haleluya. Ningekuwa mimi ningeshinda na mshangilia huyo wa ajabu. Maana nimesema habari za kitu cha ajabu sana. Nimesema habari za Mungu wa ajabu sana. Mwingine amekaa anasema mimi mbona sijawahi kuona chochote Mungu alichokitenda. Sana sana naona hasara kwenye biashara yangu. Nilifanya hili nikafanya na hile. Mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, Mungu uliye naye ni mkuu sana. Usiangalie hayo, usiangalie hasara ya leo, usiangalie mazingira haya. Iko njia mbele yako, iko jibu mbele yako. Mungu yupo atakusaidia tu, sio yule mama. Mimi nilifikia mahali ndugu zangu wakasema, sasa huyo Mungu wako vipi na wewe? Bwana tumuone sasa huyo Mungu, kwa sababu anataka shortcut za mafuta. Nasema sitaenda kwa habari ya mafuta. Wananiambia njoo huku kuna nabii, njoo huku kuna nabii anakuja kutuombea. Alo, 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 mimi ikifika habari ya Mungu nina wivu, usikwambie mtu. Usinichanganye habari za Mungu wangu. Kuna siku nikaenda, wamemwita mheshimiwa sana. Mungu anatisha, ni mzuri jamani, ni mzuri, ni mzuri. Nasema anibariki atabaki kuwa Mungu, asiponibariki atabaki kuwa Mungu. Aniponya atakuwa Mungu, asiponiponya atakuwa Mungu. Yeye ni Mungu tu, yeye ni Mungu tu. Wakanialika, wakasema kuna mtumishi anaombea. Kwa hiyo sisi ndugu zote tunatakiwa tuwepo. Yaani nakwambia ukienda kwake kule Msongolo, hata ukiulizia tu bodaboda wanamfahamu. Yaani kwake wamejaa. Ni mtumishi, wanasema hivyo, wanajipanga kwa sababu wananijua na imani yangu. Kwa kweli, kwa hiyo sasa ndugu wote tu na wewe uje. Nikasema nitakuja. Unajua nilienda pale. Oh, wivu wa Mungu wa Yakobo uache.
Hivyo hivyo. Wampikie wampe na zawadi ile. Mimi nimekaa naona walikuwa wananiangalia pale machoni. Hawawezi kuniambia mimi ni chani. Nikasema namsubiri huyo mtumishi wa Mungu. Nimekuwa mpole nikaa namsubiri mtumishi wa Mungu. Amekuja huyo mtumishi, yupo tu, jamani jamani jamani. Haya, kaanza kuongea, nikaenda na mimi nimsikilize. Watu hao ni watu waliofichwa na kuibwa. Najua wamefichwa na kufungwa. Na wewe inabidi utoe hiyo simu yako ili Mungu akutendee. Unajua Mungu wangu, ule wivu wa Mungu ukaniweka ndani. Nikasema samahani samahani mtumishi wa Mungu. Naomba niongee kidogo mtumishi wa Mungu, samahani. Nikasema unajua hawa ni ndugu zangu. Usicheze na kitu kinachoitwa imani. Usicheze na kitu kinachoitwa imani. Usiwalishe vitu vingine. Mimi hawa ni ndugu zangu. Mungu alikuja kuwakomboa, inatosha. Hakuna habari ya mambo mengine, inatosha. Unajua nikamwaibisha mchungaji wao, sijui nabii wao waliyemwalika. Nikasema Mungu aliyeko anatosha. Hakuna mambo mengine. Nikaenda naye, waliyemheshimu, wakijua tukiombewa na huyu mambo yanaenda. Nikasema usicheze na kitu kinachoitwa imani Bwana. Unajua wivu wa Mungu unakuwa. Mimi nikipita hata nikimwona mtu anahubiri, oh, wivu wa Mungu unasema Baba msaidie mtu huyo, hata kama napita kwenye gari, nasikia raha anapohubiriwa Yesu, nasikia raha anapohubiriwa mfalme mkuu.
Mahali hapa nikasema, wewe kulikoni na nguo hiyo? Mbona hicho kinguo kikoje? Kikoje hicho kinguo? Mbona kiko juu ya magoti kifupi? Maana nilisimama mimi binti sio shida kukwambia hapo hapo ulipo. Nikasema toka ulipotoka, unajua wewe ni barua njema. Akasema mama, jamani na wewe mama, mbona ni ndefu? Nikasema ina maana kuna nyingine zaidi ya hapo? Wewe ni barua umeokoka, chukua kitenge hiki hapa. Akasema mama, vaa, chukua kitenge, vaa nenda. Kwa sababu gani? Ndani yake amekata tamaa, anaona dunia imemgeuka, anaona yeye hafai, haoni tumaini tena, lakini kumbe Mungu anampenda yeye anayemwazia mema. Nikwambie ndugu yangu, Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Wewe ndio mtumishi wako, ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Anataka usimame, anataka umtumikie, atende kupitia binti mmoja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anataka afanye kupitia binti moja mahali hapa. Usiwaangalie watu, wanaweza kweli wakawa wamekucheka, wanaweza kweli wakawa wamekudharau, wanaweza wakasema hufai wewe. Angalia Mungu anavyosema, ndivyo atakavyopokoa Waisraeli kwenye meno ya simba aliyekwisha kabisa. Afya inarudishwa, matumaini yanarudishwa, maana liko tumaini kwa Mungu, maana yeye ni wa ajabu Bwana. Watu wamekukatia tamaa, wamekukatia tamaa, wamesema huyu naye hana hata shilingi 10, tangu ameenda kutafuta fedha ziko wapi? Liko tumaini. Yesu leo anakwenda kutenda miujiza, anakwenda kupokonya kwenye hicho kinywa cha simba. Usifikiri umekwisha. Mungu akikuangalia hujaisha. Shetani akikuangalia anasema umeisha. Nimemaliza huyo, nimemaliza huyu kijana hakuna kitu, nimemaliza huyu binti hakuna kitu. Mungu akikuangalia anasema anakupenda sana, anakupenda, anakwenda kukujenga upya, maana yako matumaini tena, yako matumaini ya kurudishiwa mtaji, yako matumaini kwako, liko tumaini. Usikate tamaa. Mwingine ndoa yake, kuna dada moja nikaonyesha, anaona mume wake akiwa amemfumania, akasema nifanyaje mimi huyu mume simuwezi, nifanyaje? Yuko Mungu atambadilisha huyo mwanaume. Oh, Ramasaka, yuko Mungu, huyo ni mtumishi wa Mungu. Usijali, una Mungu wa ajabu. Matendo yake Mungu wetu sio historia. Ndio maana amesema yeye jana, leo, hata leo yupo anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa la Bwana. Endelea kumwamini Mungu wa ajabu. Ungejua dunia inavyomtamani ingempata huyo, haijampata. Wao unaye, hata kama wanakucheka, ndani yao wanajua wanamtamani huyo Mungu kuliko maelezo. Unapoenda kanisani usiku na mchana, wanamtamani huyo Mungu kuliko maelezo. Neema haijawafikia, imekufikia wewe. Unajua mimi nilipomjua Mungu wangu wa ajabu, nimekwambia nilimjua tangu udogo wangu. Nilikuwa nikimshuhudia, nilikuwa nikimhubiri. Haijalishi, Mungu akiweko ndani yako, wewe ni mtu mkubwa. Halo, chukua hatua uone Mungu akitenda na wewe. Wewe ni mtu mkubwa kuliko maelezo. Sikuogopaka kumhubiri ya Mungu wangu. Yaani ni binti mdogo, nasema huyu tajiri, huyu dada huyu, ili tajiri wa mji alijaribiwa Mungu. Huyu tajiri leo anatembea kwa mguu. Mungu nipe neema nikaongee naye. Naenda namwambia Yesu anakupenda. Akiangalia kabisa gani kanaongea na nini hapa? Lakini ule wivu wa Mungu wa kwangu, nikiangalia Mungu anavyompenda, sijalishi, ninakwenda ninamwambia habari za Yesu. Haleluya. Mungu leo anataka afanye kitu na mtu Bwana. Anataka afanye kitu na mtu Bwana. Anataka afanye kitu na mtu. Anataka aonyeshe ajabu zake kwa mtu. Watu watakaposikia watasema tulisikiaga tu kwa Daudi kwamba alimpiga Mfilisti, Mungu akamuinua sana. Kumbe Mungu anatenda leo, anatenda kwa binti mmoja. Na ufahamu moyo wa mama mchungaji wangu, moyo wa mama mchungaji uko kwa mabinti na vijana isivyo kawaida. Mama mchungaji asimamagi bila kusema mabinti, bila kusema vijana wake. Anatamani vijana wakae kwa Mungu. Kijana kaa kwa Mungu. Dennis akaniambia, akasema kuna kiongozi sijui wa CGM anakujaga hapa mkubwa. Akasema ukitaka nilijue kanisa lako nionyeshe vijana. Hebu vijana ionyesheni sura za baba mchungaji mahali hapa. Kama Mungu atende kwako, anataka kutenda jambo, usikae rafu rafu, Kupitia binti mmoja. Haujatengwa ndugu yangu, Mungu hajatenga. Mungu hajakuacha hata siku moja. Haleluya. Kuna mtu anasema mtaji wangu utarudi tena. Mungu ni Mungu wa miujiza. Ameua ili abaki kuwa yeye. Akitenda useme ni Mungu alitenda, ili umwamini na kukaa kwake. Haleluya. Haleluya. Ndiye ninayemsema Mungu wa ajabu. Ukimjua wa ajabu, ukifika mahali pa kusifu, hautaona shida kuja hapa kucheza na kumsifu Mungu. Ninamsifu Mungu wa ajabu, maana yeye ni wa ajabu. Aibu namwonea nani? Kuna watu wako ICU Bwana, wanatamani wangepata dakika moja warudi wamsifu Mungu. Mimi ni nani niache kumsifu Mungu? Amenipa uzima huu. Kuna watu hawa ni chakula unachokula kwenye mdomo, lakini wewe unakula unaondoka. Mwingine anakaa huko kanisani, unawaza muda, unawaza muda kanisani, nyumbani mwa Bwana ulikokuja siku moja tu kwa wiki, alafu umekaa kanisani unawaza muda. Mungu wetu ni mkuu kuliko maelezo. Haleluya, haleluya. Ungejua kuwa Mungu ungesema leo nitakaa mahali hapa, maana mahali hapa ni pazuri, iko Mungu. Haleluya, haleluya. Mahali hapa ni pazuri, usijali na kwenda kufunguliwa. Yuko Mungu mtenda miujiza, anakamata watu, anatoa mapepo. Haleluya. Maana hayawezi kustahimili mbele za Mungu wa Yakobo. Yuko yeye Alfa na Omega. Haleluya. Shangilia Yesu, kanisa la Bwana. Tenda miujiza, tenda miujiza. Badilisha mtazamo wako ndugu yangu. Umepata siku moja ya kumwabudu Mungu. Wana wa Israeli tunasoma, tunajifunza, walikuwa wakimwabudu Mungu hadi jioni, wanasema wewe ni Mungu. Ilikuwa ikisoma Torati wanaanguka, wakisoma habari za Mungu wanaanguka mbele za Mungu. Wewe umepewa hata masaa machache, sema siku ya leo nitaitumia nyumbani mwa Bwana. Haleluya, nitamwabudu aliye mkuu. Akiamua kuiminya pumziko ni dakika moja, dakika ifiki ni sekunde, hautakuwa na uhai huo. Haleluya. Lakini ni Mungu aliyekuokoa na uhai, amekupa uhai. Tumia kwa Mungu vizuri, mwabudu Mungu vizuri. Jua hiyo ni neema na fursa. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la KISEWE, umemwelewa Mungu wa ajabu? Umemwelewa Mungu wa ajabu? Umemwelewa Mungu wa ajabu? Yeye ndio rafiki yako wa kweli. Yeye ndio kila kitu kwako. Yeye ndio maisha yako. Yeye ndio mshauri wako wa ajabu. Watu wakikukataa, yeye anakukumbatia. Anasema nakupenda mwanangu, usijali. Walioitwa tasa wanapata watoto kwake. Ni nani Mungu kama huyo awezaye kufanya mambo ya ajabu? Hatutoi hata senti kwamba tutahangaika. Anatenda mambo ya ajabu. Kwa nini tusimtukuze sana? Paulo anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu. Natamani maisha yangu yamtukuze yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu. Nimeziona rehema za Mungu wa ajabu. Nimeona agano lake kwangu la ajabu. Amesema wewe ni wangu, wewe ni wangu, nilikuita kwa jina lako, wewe ni wangu. Mungu anasema wewe ni wa kwake, wewe ni wa kwake, usijidharau. Anataka atende jambo kwako, simama kwake. Haleluya, haleluya. Yako matumaini ndugu yangu. Akaniambia kuna watu wamekata tamaa. Anasema vilikuja vibinti kuniona, nikasema mama tuombe. Anasema mabinti walipoomba ndipo nikanyanyuka, lakini maombi yaliombwa muda mrefu. Mungu anaweza, Mungu anakupenda sivyo kawaida, anataka arejeshe yako matumaini. Nakwambia liko tumaini tena. Watakukimbilia watu, lazima wakukimbilie, lazima wakukimbilie watu, lazima wakukimbilie. Mzee wa Mungu lazima wakukimbilie. Leo naweza kukuona si kitu. Rima shakarabo ramasaka. Ndiye habari za Mungu nazozisema. Siongei habari za Mungu aliyeshindwa, unajua. Siongei habari za Mungu Kuabudu. Umeimba wimbo huu kuliko maelezo. Mwambie Mungu tu wewe wa ajabu, maana tunataka ajabu zake zidhihirike mahali hapa. Huu ni mwaka wa kuongezeka. Mungu alitufundisha Jumapili kwamba anakwenda kutenda maajabu mahali hapa. Sasa yeye ni wa ajabu. Aliponipa ujumbe huu nikashangaa sana. Ni ujumbe ambao wa Jumapili. Yeye anakwenda kufanya maajabu. Mwabudu Mungu, sema Mungu wewe wa ajabu. Wewe wa ajabu, tunakuheshimu Bwana. Wewe wa ajabu, tunakuabudu. Mwangalie Mungu alivyo ajabu. Mwana-kondoo katika Ufunuo inasema ni mwana-kondoo.
Kuna watu wametendewa mabaya, wameshindwa kusamehe. Mungu anatamani atende miujiza, lakini hatatenda kama umeshindwa kumsamehe mtu. Kuna mtu amekuumiza, amekutesa, moyo wako umeumia, kila ukimwona unashtuka, anataka kusaidia. Kimbilia madhabahuni, kuna mtu umeshindwa kumwachilia kabisa. Kila ukijitahidi kumwachilia unashindwa, na Mungu hatatenda na wewe usipomwachilia mtu huyo. Kimbilia madhabahuni, Mungu akusaidie. Mwambie Yesu, nimetamani kumwachilia mtu huyo, amenifanyia mabaya, nimeshindwa. Mungu wa miujiza anakuweka.
Madhabahu ya Bwana. Yesu yuko tayari kukusaidia. Yesu yuko tayari kukukumbatia. Unayeona kama umeachwa, uko peke yako, unahisi upweke sana, ikimbilie madhabahu ya Bwana. Kanisa la Bwana, naomba usimame pale ulipo. Usipende kukaa kwenye kiti. Mungu anapohudumia watu, simama. Simama pale ulipo. Wewe ambaye unaona uko peke yako, unahisi upweke, hauoni tumaini, unaona umetengwa, ikimbilie madhabahu. Kimbilia madhabahu, Yesu yuko tayari kukukumbatia. Hauko peke yako. Unaogopa, usiogope wanadamu. Yesu yuko tayari kukukumbatia. Unaona umetengwa, niko peke yangu, Yesu yuko tayari kukukumbatia. Hauko peke yako, una Mungu mkubwa sana. Lakini jambo lingine aliloniambia Mungu, anataka kuonyesha ajabu zake kwa watu. Mungu analithibitisha neno alilotoka nalo siku ya Jumapili. Anataka kuonyesha ajabu zake. Gideon akasema, yako wapi matendo yako makuu? Mungu akaenda kuonyesha matendo makuu na ajabu. Wale ambao wanataka kuona ajabu za Mungu, kimbilia madhabahuni. Madhabahuni kuna Mungu isivyo kawaida. Sema, yale matendo yako makuu ya ajabu yako wapi? Nataka kuyaona matendo yako makuu na ya ajabu. Sababu nilikimbilia madhabahu ya Bwana. Unasema, matendo yako Mungu yako wapi? Nimesikia ajabu zako, nataka unitendee. Mungu wa ajabu akitenda maajabu hana vigezo. Tulifundishwa hata Jumapili. Akitenda maajabu hana vigezo. Haangalii huyu ni nani ni nani. Matendo yako yako ya ajabu. Gideon akasema, matendo yako ya ajabu yako wapi? Walitusimulia baba zetu. Nimesikia tu shuhuda, watu wakisimulia Mungu anatenda. Maajabu yako wapi? Hata yamkini wewe hujaona. Leo nataka atende na mtu hapa. Mungu wa maajabu, wa maajabu. Tuliojifunza yeye wa ajabu anataka akatende jambo mahali hapa. Akatende na mtu jambo. Ndivyo alivyo Mungu wa ajabu. Rama shanda raba saka. Riko rama saka. Riko shanda rabo seke. Praise, endelea kuimba wewe wa ajabu. Tunataka watumishi wake akawatendee maajabu. Yeye wa ajabu akishuka hajalishi vigezo, kwamba hauna vigezo anashuka. Tunataka tumuone Mungu wa matendo makuu na ya ajabu, aliyemsaidia Daudi, aliyemuinua yule mama pale, oh, akatende kwako leo, aliyeua simba na dubu, aliyemwangusha Mfilisti. Rama saka, leo ukashuhudie maajabu ya Mungu.
Yesu kwa makofi mengi.